Mjamune. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka niseme asante sana, mumenikaribisha hapa Cheptais. Nataka niwaeleze nyinyi vijana, sisi kama wazazi wenu na serikali yetu ya taifa la Kenya tumesema ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, kwa sababu tunaajiri walimu zaidi, tunajenga madarasa zaidi, na tunahakikisha kwamba nafasi ya kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya ina. Mimi nimeambiwa kuhusu ujenzi huu wenu wa hii, nimeambiwa ya kwamba inahitaji karibu milioni 8 ndio tukamilishe, na hiyo milioni 8 mimi nitatumana kesho. Alafu school captain, school captain, school captain akaenda tuweze kama kuweza kutunulia Scania. Huyu kijana ni noma sana, huyu kijana ni mbaya. Unasikia anaongea huyu Collins you are a great man. Huyu kijana yuko mbele sana. Sasa haya mambo matatu umeniuliza, ndio hii darasa tumekwambia mtamaliza hii madarasa iko hapa, hiyo mtafanya leo, sawa? Kesho mtakuwa na pesa ya kumaliza hiyo madarasa. Sasa umeniambia pia unataka library, ndio? Kwa sababu mnapenda kusoma, sawa? Na watafutia milioni nyingine 10. Unaona wewe ni mtu uko na akili. Unajua kuna watu wengine wananisumbua hawana akili. Wewe uko na akili. Si namna hiyo? Alafu sasa umeniambia ya kwamba hawa watu ndio wamekulazimishia. Umesema umekulazimishia tumulipe Scania. Mimi naona hiyo haiko sawa. Lakini sawa. Ndio? Kwa sababu hata saa zingine unasikia public participation. Ndio? So hiyo basi, wewe bwana Kapondi, wewe ndio mtu wa kununua basi, mimi nitakupatia milioni 5, ongeza ingine. Haya, alafu huyu jamaa ameniambia kwanza, huyu kijana you are the good man. Amesema tuko na wanafunzi walimu hapa ambao ni walimu 10 wanalipwa na board of management. Sawa sawa. Collins, hao walimu 10 next week nitawaconfirm kwa TSC. Ndio. Nasikia naona wako pale mambo ile, wale wanasema hiyo mambo iko kweli sasa. Ndio. Alafu sasa hii ni shilingi 500,000, nunua mkate ya hao watu. Sasa nyinyi si sehemu yangu nimetimiza, si madarasa nitajenga, si basi tumesema nyinyi mtafanya bidii, kila mtu atafanya homework, kila mtu mtakuwa na nidhamu, mtaheshimu wazazi wenu na walimu wenu, na mtihani mtapita. That is a deal. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nasema tunasalamiana ya urafiki as colleagues, lakini kwa mambo ya
Nimekuona. Haya sasa. Naitwa Mr. Kemei Julius. Kipkaren.